Spika, naomba nitumie fursa hii nitoe shukrani zangu za dhati kwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mbunge, kwa kuniteua kuwa msemaji wa wizara hii. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Willy Qambalo, mbunge na naibu waziri kivuli, mbunge wa Karatu, kwa ushauri na maoni yake yaliyofanikisha kuandaa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa na washukuru wapiga kura wa jimbo la Vunjo kwa kunichagua kwa zaidi ya asilimia 73 kuwa mbunge wao na wahakikishia utumishi wenye kuzingatia misingi ya kukuza utu wao na taifa kwa ujumla. Kwa namna pekee natoa shukrani zangu za dhati na kutoka moyoni kwa familia yangu, ndugu, jamaa, marafiki na wote kwa msaada wa hali na mali wanayonipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, katika kitabu chake cha Binadamu na Maendeleo ukurasa wa 29 aya ya pili, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafafanua maendeleo kama ifuatavyo. Maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu, mabarabara, majumba, kuongeza mazao na vitu vingine vya aina hiyo sio maendeleo, ni vyombo vya maendeleo. Barabara mpya inampanulia mtu uhuru wake kama ataitumia kusafiri. Kuongeza idadi ya majengo na shule ni maendeleo kama majengo hayo yanaweza kutumika kuongeza ujuzi wa elimu ya watu. Maendeleo yasiyokuwa maendeleo ya watu yanaweza yakawapendeza wataalamu wa historia wa mwaka 3000, lakini kwetu hayana maana, kwani hayahusiani na maisha ya kesho tunayoyajenga. Mheshimiwa Spika, serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikitaja kwa mbwembwe kilomita za barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami, wakati ambapo wananchi wengi wanakumbana na adha ya usafiri kutokana na ubovu wa barabara hizo. Kwa mfano, wakulima kushindwa kusafirisha mazao yao na kupeleka sokoni, kina mama kufariki njiani wakati wa kwenda kupata huduma za matibabu au kujifungua, kuongezeka kwa vifo vinavyosababishwa na ajali za barabarani na kadhalika. Mheshimiwa Spika, barabara za lami zilizojengwa tangu tupate uhuru mwaka 1961 kwa kiwango cha lami ni wastani wa asilimia 16 tu ya barabara zote nchini zenye urefu wa zaidi ya kilomita 35,000. Kwa kasi hii itaigharimu taifa na chama hiki cha Mapinduzi miaka zaidi ya 62 ijayo kukamilisha ujenzi wa kilomita 29,432 ambayo ni sawa na asilimia 84 ya barabara zote zilizosalia kujengwa katika kiwango cha lami, licha ya kujumuisha barabara zinazofanyiwa upembuzi na usanifu wa mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, aliyekuwa waziri wa Wizara ya Ujenzi ambaye sasa ndio rais wetu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, akiwasilisha hotuba yake katika Bunge la 10 kuhusu mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2015/16 alikiri hapa bungeni kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi katika awamu ya 4 ilishindwa kutekeleza ilani zake kikamilifu za uchaguzi kwa mwaka 2005 mpaka 2015 kwa kujenga barabara nchini kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 5568 sawa na asilimia 31 tu kwa lengo alilojiwekea la kujenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 17762. Sehemu ya hotuba yake nimeinukuu. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali ya awamu ya 5 kutoa maelezo ya kina mbele ya bunge hili ina mpango gani ya uhakika na endelevu ya kukamilisha ujenzi wa barabara hizo, kwani kwa viwango vinavyokubalika kimataifa na kwa kuzingatia vipaumbele kwa misingi ya kitaalamu badala ya ahadi nyingi zisizotekelezeka. Mheshimiwa Spika, hasara ya shilingi bilioni 5.6 iliyosababishwa na TANROADS. Mheshimiwa Spika, TANROADS imebainika kuwa na utendaji ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alibaini juu ya usimamizi mbovu katika mikataba ya ujenzi wa barabara na madaraja ambapo ilikuwa chini ya iliyokuwa Wizara ya Ujenzi katika serikali ya awamu ya 4. Mheshimiwa Spika, TANROADS wakati wa kipindi hicho ilitia hasara ya serikali ya jumla ya shilingi bilioni 5.6 kutoka kwenye riba inayoongezeka siku hadi siku. TANROADS kuchelewa kuwalipa makandarasi 11 kati ya kipindi cha mwaka 2012 na mwaka 2015 kwa mujibu wa ripoti ya CAG ya hesabu za serikali kuu akikagua taarifa ya fedha kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2015 iliyotolewa mwezi Machi, ukurasa wa 133 na 34 na 35. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inajiuliza Kama serikali hii ya awamu ya tano inafanya kazi yake kwa haki, uadilifu, uwazi na usawa kwa wote, na hasa kwa kile kinachojulikana kama utumbuaji wa majipu, swali hapa ni nani amfunge paka kengele au mkuki mtamu kwa nguruwe mchungu kwa binadamu? Mheshimiwa Spika, uboreshaji na utunzaji wa barabara nchini. Super single tire. Utafiti unaonyesha matairi haya yanaharibu barabara. Matairi haya yameanza kutumika takriban miaka 5 iliyopita na mizigo iliyokuwa inabebwa na matairi 24 sasa inabebwa na matairi 12. Matokeo yake ni uharibifu mkubwa wa barabara. Uamuzi wa kuruhusu matairi haya haukuwa na busara, maana barabara zetu hazijabuniwa kuhimili shinikizo la uzito, yani excessive pressure, linalotokana na matairi haya. Serikali izuie mara moja matumizi ya matairi haya ili kuzinusuru barabara zetu, lakini pia kuokoa fedha za walipa kodi zinazotumika kurekebisha mara kwa mara barabara hizo na kuinyima fursa maeneo mengine kupata barabara za kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, Wakala wa Majengo Tanzania, nyumba za serikali zilizouzwa. Mheshimiwa Spika, wakala huyu wa majengo ndiye mhusika mkuu katika kuhakikisha nyumba za serikali zinakuwa katika hali nzuri kwa watumishi wa serikali na kuishi. Katika muktadha huo, kambi rasmi ya upinzani alikumbusha bunge kwamba kati ya mwaka 2002 mpaka 2004 serikali iliuza jumla ya nyumba zipatazo 7921 na mpaka mwaka 2008 serikali ilikuwa imejenga nyumba 650 tu. Mheshimiwa Spika, kumbukumbu za bunge zinaonyesha kwamba serikali ilitoa taarifa ndani ya bunge hili kuwa kuna kamati iliundwa kuchunguza mchakato wa mauzo ya nyumba za serikali na kamati ilitegemea kumaliza kazi yake Februari 2017, lakini hadi bunge la 9 na la 10 kumaliza uhai wake hakuna taarifa iliyotolewa na serikali. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali ya awamu ya 5 irejeshe nyumba hizo mara moja. Kwa mujibu wa Hansard ya tarehe 25 Aprili 2008, mkutano wa 11 kikao cha 4 bunge kwa kauli moja, baada ya mjadala mkubwa wa hoja binafsi iliyowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Vunjo Mheshimiwa Alois Kimaro iliyohusu serikali kurejesha nyumba zake zilizouzwa kienyeji na hivyo kuisababisha serikali hasara kubwa, na hoja hiyo iliungwa mkono na bunge ikapitishwa azimio. Naomba kunukuu azimio hilo. Hivyo basi bunge linaazimia kwamba serikali ifanye yafuatayo: itekeleze mara moja bila kusita agizo la Rais wa awamu ya nne wakati huo Mheshimiwa Kikwete kurejesha nyumba zilizouzwa kinyume cha utaratibu na kwa watu ambao hawakuwa watumishi wa serikali wakati huo, na vile vile nyumba ambazo hazikupaswa kuuzwa kama zile zilizopo kwenye maeneo ya utawala wa serikali. Irejeshe kwenye umiliki wake nyumba hizo zilizouzwa kinyume na utaratibu. Itoe orodha ya nyumba zake ambazo zilikuwa kwa watu ambao sio watumishi wa serikali kinyume na utaratibu, na pia zile ambazo hazikupaswa kuuzwa kutokana na unyeti wa kazi za watumishi wa serikali wanaostahili kutumia, na ichukue hatua kwa wale ambao hawajalipia na mikataba yao ya kuuziwa nyumba irejeshwe, kuhakikisha kuwa malipo haya yanalipwa mara moja ama mkataba yao kufutwa na nyumba kurejeshwa kwenye miliki yao. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali kutekeleza azimio hili la bunge na kwa njia hiyo ile kauli mbiu ya hapa kazi tu iweze kutafsiriwa kwa vitendo. Tunajua uuzaji wa nyumba hiyo ulisimamiwa na wizara ya aliyekuwa akiongozwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa sasa, na kwa uwezekano mkubwa kwamba alisimamia maamuzi ya serikali kwa pamoja. Sasa atekeleze ili tuone usafi wake katika jamii. Mheshimiwa Spika, sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Spika, kuna tuhuma kwamba mtu ambaye alikuwa dalali katika mchakato mzima wa kujenga Terminal 2, Terminal 3 uwanja wa Mwalimu Nyerere katika mazingira tatanishi, dalali huyo alifanikiwa kupata 30% ya mkopo huo kama kamisheni yake inayofikia takribani dola za Kimarekani milioni 100, zaidi ya shilingi bilioni 200 za Tanzania. Hivyo basi, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuliangalia swala hili kwa undani na kuleta taarifa hapa bungeni au kwenye kamati husika ya bunge. Ufisadi katika vivuko na madaraja nchini. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa kivuko cha Dar es Salaam Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, kivuko cha Dar es Salaam kwenda Bagamoyo ni jipu ambalo limeiva kwa viwango vyote vya sasa na linatakiwa litumbuliwe mara moja. Ni dhahiri kuwa kivuko cha Dar es Salaam kwenda Bagamoyo kilichonunuliwa na TEMESA chini ya uongozi wa Waziri wa Ujenzi wa serikali ya awamu ya nne ambaye ndiye rais wetu wa sasa wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG, katika hesabu Katika hesabu za serikali kuu, akikagua taarifa za fedha kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2015 iliyotolewa mwezi Machi 2016 ukurasa wa 132 na 33, alibaini ununuzi wa boti feki na mbovu uliofanywa na TEMESA na kugharimu dola za Marekani milioni 4.9 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 7.9 kupitia mkataba, namba ya mkataba imetajwa, na uliosainiwa tarehe 25 Aprili 2013. Mheshimiwa Spika, CAG alibaini masuala makuu mawili kuhusu ununuzi huo wa kivuko feki na kibovu cha Dar es Salaam kwenda Bagamoyo. Jambo la kwanza, CAG alibaini kasi ya kivuko hicho ni tofauti na kasi inayotakiwa kuwepo. Jambo la pili ni kuwa cheti cha kukubali kivuko hicho kilikuwa hakijatolewa kinyume na kanuni ya 247 ya manunuzi ya umma. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inahoji tabibu wa kutumbua jipu hili yuko wapi? Au narudia, kambi rasmi ya upinzani bungeni inahoji tabibu wa kutumbua jipu hili yuko wapi? Au msemo usemao kuwa mganga hajigangi unatumika hapa? Mheshimiwa Spika, hali ya reli nchini. Mheshimiwa Spika, tunahitaji mtazamo mpya wa kisasa na wa uwepo wa miaka zaidi ya 50 ijayo. Tunahitaji reli ambayo itaendana na mazingira tulionayo ya ukubwa wa nchi na fursa tulionayo ya nchi zinazotuzunguka. Suala kubwa la kuzingatia ni mwendo kasi na uwezo wa kubeba uzito mkubwa. Na ndiyo maana hoja ya kwa nini Tanzania inahitaji reli ya kisasa, yani standard gauge, sasa na sio baadaye. Mheshimiwa Spika, kuna mtazamo kuwa reli ya kisasa tunahitaji chuma cha reli chenye uzito wa paundi 90 hadi 100 au zaidi ya matarajio kwa miaka 50 ijayo. Tukumbuke kwamba uwekezaji wa reli ni uwekezaji mkubwa na hivyo unahitaji ulenge muda mrefu. Mheshimiwa Spika, tunahitaji reli ijengwe kwa mtazamo wa mbali wa zaidi ya miaka 50 ijayo. Tuanze na reli moja sambamba na reli iliyopo, lakini mpango uwe kuwa na zaidi ya reli moja ambapo baadaye ili kuwezesha usafirishaji katika katikati ya Tanzania na hasa reli ya kati na nchi jirani kuwa za muda mfupi zaidi, ili kuzivutia nchi jirani kuona reli yetu ndiyo ya pekee ya kuwasafirishia mizigo yao kwa muda mfupi na kwa usalama zaidi, ikiwepo sababu za kiutendaji. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa standard gauge uendane sambamba na kuimarisha mawasiliano katika kuendesha shughuli za reli ili kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Spika, kuchelewa kwetu kujenga reli mpya sasa italigharimu taifa hili na vizazi vijavyo. Kwanza itafanya tushindwe kufaidika na bandari zetu ipasavyo. Hata tukija kuamua kujenga baadaye, gharama zitakuwa kubwa kuliko ilivyo hivi sasa. Mheshimiwa Spika, ili kufupisha muda wa ujenzi, tuwe na wakandarasi ambao watapewa vipande vidogo vidogo takriban kilomita 200 ambavyo vitajengwa kwa wakati mmoja ili kuwezesha reli yetu ikamilike kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, TAZARA. Ili TAZARA iweze kujiendesha kibiashara inaitakiwa isafirishe zaidi ya tani 600,000 za mzigo kwa mwaka, break even point. Hata hivyo, TAZARA kwa muda mrefu imekuwa ikisafirisha mizigo chini ya tani 100,000 za mizigo kwa mwaka kutokana na changamoto kadhaa: ucheleweshaji wa mizigo bandarini, miundombinu chakavu, muda mrefu wa usafirishaji wa mizigo. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri TAZARA haitaweza kujiendesha kwa faida kama mabadiliko makubwa ya kiutawala yatafanyika. Ni aibu na fedheha kwa serikali kulipa mishahara ya watumishi wa shirika ambalo lilikuwa na uwezo mkubwa. TAZARA ina uongozi usiozingatia utawala. Ni vizuri serikali ikaiangalia TAZARA kwa jicho la kina. Hali ya bandari nchini. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaamini kuwa ukiongeza ufanisi wa bandari zetu ni lazima kuimarisha miundombinu ya reli na barabara zinazozunguka bandari ili kuongeza mizigo inayosongamana bandarini kwa haraka na kufanisi. Aidha, mamlaka ya bandari TPA na mamlaka ya mapato TRA zinatakiwa kuwekeza kikamilifu kwenye mifumo ya kielektroniki ili kupunguza muda wa usafirishaji wa mizigo na hasa ile ya nchi jirani, ambapo hivi sasa ni mkubwa kutokana na mizani na vituo vingi vya ukaguzi vilivyopo barabarani. Kupunguza muda wa usafirishaji kutavutia watu wengi zaidi katika kutumia bandari ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani rasmi bungeni inapendekeza kuwa kituo cha ukusanyaji wa mapato ya pamoja chenye ufanisi na utaalamu unaokubalika kimataifa ili kupunguza ucheleweshaji wa usumbufu, kuondoa mizigo kutoka bandarini na kurahisisha ukusanyaji wa mapato na kufanya kazi kwa saa 24 kwa wote kwa pamoja. Bandari kavu ya Soga. Mheshimiwa Spika, kuna mwekezaji aliyeshafanya mawasiliano na serikali hii kutumia eneo la Soga Kujenga bandari kavu. Eneo hilo lipo katikati ya reli ya Tazara na inayosimamiwa na mamlaka ya reli RACO, na hivyo ingekuwa rahisi kuchukua mizigo kutoka bandarini kupitia reli ya Tazara na reli ya kati. Hii ingefanya mizigo yote ya ndani na ya nje iweze kuchukuliwa eneo hili la Soga na hivyo kuondoa msongamano wa malori ya mizigo jijini Dar es Salaam na bandarini. Aidha, Tazara na TRL zote zinufaike na mpango huu, ikiwa ni pamoja na TRA kuweza kukusanya kodi zake kwa ufanisi pamoja na kupunguza uzito kandamizi katika barabara zetu mjini. Mheshimiwa Spika, bandari ya Tanga kupitia fursa ya bomba la mafuta la nchi ya Uganda kupitia bandari ya Tanga, ni wakati sasa serikali iwekeze katika bandari hii ili tufungue ukanda wa kiuchumi wa kaskazini. Bandari hii inaweza kutumika zaidi kwa ajili ya mizigo iendayo Uganda, Kenya, Kongo, Burundi, Rwanda na Sudani ya Kusini. Bandari ya Mtwara na Mtwara Corridor. Mheshimiwa Spika, serikali iangalie upya ukanda huu wa kusini mwa Tanzania ikiwa ni pamoja na kutafuta wawekezaji, kwa kuwa ukanda huu utafungua fursa nyingine sana za kiuchumi kwa wananchi na maeneo hayo. Bandari ya Mtwara kama kituo cha mbadala cha kupakulia mafuta. Mheshimiwa Spika, shehena ya mafuta yaliyosafishwa hadi hivi sasa yanafikia tani milioni 3.6 kwa mwaka. Ukizingatia kasi ya ukuaji wa uchumi wetu, mahitaji ya mafuta yatazidi tani milioni 6 kwa mwaka kwa kipindi kisichozidi miaka 10 ijayo. Hii inaleta uhitaji mkubwa wa bandari ya Mtwara kuwa kituo kingine kikuu cha kupokea mafuta yaliyosafishwa ili kuhudumia ukanda wa kusini pamoja na nchi jirani kama Malawi, Zambia, Uganda na Kongo. Kuwa na kituo kikubwa cha kushushia na kuhifadhi mafuta itasaidia pia kuwa rahisi kuhudumia nchi kama Shelisheli na Komoro pamoja na mikoa iliyoko pembezoni mwa bahari ya Hindi, yaani Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara na nchi ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, hali ilivyo sasa, kituo cha kupakulia na kujaza mafuta kwenye malori kilichoko Kurasini kinazidiwa siku hadi siku. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwa kuwa na kituo kingine. Hii ina maana kuwa kufunguliwa kwa kituo hiki itasaidia mambo yafuatayo: kutapunguza msongamano wa magari yanayokuja kuchukua mafuta katika bandari ya Dar es Salaam yapatayo malori 5,000 mpaka 6,000 kwa mwezi. Kutapunguza muda wa usafirishaji wa bidhaa hiyo. Gharama za usafirishaji zitakuwa chini. Hii itachochea pia nchi za jirani kutumia zaidi bandari hii. Unafuu wa mafuta utanufaisha uwekezaji. Itanufaisha pia uwekezaji wanaofanya utafiti wa uchimbaji wa gesi, uwekezaji kwenye viwanda kwa mfano vya saruji Dangote. Itapunguza msongamano wa malori ya mafuta ambao umezoeleka hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam na barabara kuu ya Morogoro. Itachangia katika kuongeza fursa za ajira, kuchochea uchumi katika ukanda huu wa kusini. Itaokoa mamilioni ya shilingi ambayo serikali inalazimika kupoteza kwa kusubiri kwa muda mrefu kupakua mafuta kwenye meli ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam. Kuimarisha usalama wa nchi, national security, na hili ni kubwa sana, kwa kuwa kituo kikuu kikubwa cha pili cha kupakua mafuta ambacho kitasaidia kama kutakuwa na tuna bandari mbadala ya kupakua mafuta. Sekta ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mheshimiwa Spika, mfuko wa mawasiliano kwa wote ulianzishwa na serikali na sheria namba 11 mwaka 2006 ambayo ilipewa jukumu kuu la kupeleka mawasiliano vijijini. Malengo ya mfuko kama yalivyoainishwa na sheria ni kama ifuatavyo: kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya mawasiliano katika maeneo ya vijijini, maeneo ya mijini yenye mawasiliano hafifu, kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi na serikali katika utoaji wa huduma ya mawasiliano kwa wote katika maeneo ya vijijini na maeneo ya mjini yenye mawasiliano hafifu, kuhamasisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika maeneo ya vijijini na maeneo ya mijini yenye mawasiliano hafifu, kutengeneza mfumo kwa ajili ya upatikanaji wa mitandao ya mawasiliano, huduma rahisi zenye ufanisi katika uzalishaji na upatikanaji katika ushindani wa soko, kuhamasisha utoaji wa huduma bora katika viwango nafuu na kuhakikisha teknolojia ya habari na mawasiliano inapatikana vijijini na sehemu za mjini zenye mawasiliano hafifu na bei nafuu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba makampuni ya simu yanavyofanya shughuli zake hapa nchini ndio wachangiaji wakubwa wa mfuko kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha mfuko huo. Hivyo basi, kitendo cha kuto kuchangia au mfuko kushindwa kukusanya michango hiyo ni kosa kisheria. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka kujua ni kwa nini mfuko umeshindwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kutoka kwa makampuni ya simu.
Hali ya huduma za mawasiliano ya simu nchini. Mheshimiwa Spika, pato la kawaida la mtumiaji, yaani average per user, linapungua kutoka dola 10 miaka 15 iliyopita hadi kufikia dola 2. Hii pia imechangiwa na kodi kubwa zinazotozwa na serikali na kuzipunguzia kampuni za mawasiliano kuwekeza zaidi. Ikumbukwe kuwa Tanzania ni nchi ya pili baada ya nchi ya Gabon kutoza kodi nyingi kwa makampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi. Mheshimiwa Spika, athari hizi zimesababisha baadhi ya kampuni za simu kuachana kabisa na uwekezaji na kuendeleza minara ya mawasiliano. Wameuza minara kwa kampuni nyingine binafsi na wao kuzikodisha kutoka kwa kampuni hizo kwa lengo la kupunguza matumizi. Na kwa kuwa kampuni hizi zinazouziwa minara zipo zaidi kibiashara, itakuwa vigumu kuwekeza kwenye sehemu kama vijijini ambazo hakukuwa na maslahi makubwa ya kibiashara. Mheshimiwa Spika, sheria ya makosa ya mtandao namba 11 ya mwaka 2015. Ikumbukwe kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria hiyo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2015. Kambi rasmi ya upinzani bungeni ilipinga kupitishwa kwa sheria hiyo, kwani kulikuwa na vifungu ambavyo vilikuwa vinanyima uhuru wa utoaji na upokeaji wa taarifa kwa njia ya mtandao, na baadhi ya wabunge wake waliwasilisha majedwali ya marekebisho kwa ajili ya kufuta au kurekebisha vifungu kandamizi, lakini kwa wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi walipinga marekebisho hayo. Hansard ya tarehe hiyo taja inaonyesha. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni bado inaendelea kuamini kuwa sheria hiyo ya makosa ya kimtandao kama haikufutwa basi inatakiwa kufanyiwa marekebisho makubwa ili iweze kukidhi malengo yake badala ya kuwa kikwazo kwa utoaji na upatikanaji wa habari kwa njia za kimtandao. Mheshimiwa Spika, zipo kila dalili zinazoonyesha kuwa sheria hiyo kandamizi ilitungwa kwa mashinikizo ya chama tawala kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kutokana na kasi ya vijana ambao wengi wao ndio watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini, ambao wengi walikuwa wakiunga mkono upinzani. Mara baada ya kumalizika uchaguzi, ushindani unaonyesha kuwa sheria hii mbaya ilitungwa kwa makusudi ya kuwabana Watanzania ambao wapo tayari kukosoa utendaji mbovu wa awamu ya tano wa serikali ya awamu ya tano na kuleta utawala. Narudia, kukosoa utendaji wa serikali ya awamu ya tano ambao viashiria vinaonyesha unaleta utawala wa kiimla na wa kidikteta katika taifa hili changa ambalo mpaka sasa halijafanikiwa kuwa na taifa la uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, kitendo cha MCC kuiondoa Tanzania kama mnufaika wa misaada yake kinatokana na tamko la uamuzi wa bodi ya wakurugenzi wa MCC iliyotolewa tarehe 28 Machi 2016 kuwa mojawapo ya sababu za Tanzania kuondolewa katika MCC ni uwepo wa sheria ya makosa ya mitandao ambayo imetumika kama mojawapo ya njia za kuminya uhuru wa mawazo, ikiwemo kukamatwa kwa baadhi ya watu kwa makosa yanayohusiana na mitandao kipindi cha uchaguzi. Zaidi, tamko hilo lilielekeza zaidi mazingaombwe ya marudio ya uchaguzi wa Zanzibar ya tarehe 20 Machi 2016 na sheria kandamizi za makosa ya mitandao vinakinzana na azma ya uwepo wa demokrasia ya uchaguzi huru na wa haki. Hivyo MCC ikatangaza kuvunja utekelezaji wa mipango wa pili wa maendeleo wa MCC kwa kushirikiana na Tanzania. Mojawapo ya sekta zilizokuwa zikipokea fedha za MCC ni sekta ya ujenzi wa miundombinu. Baadhi ya miradi iliyokuwa inafadhiliwa na MCC na kwa sekta ya ujenzi nchini Tanzania ni pamoja na mradi wa barabara kilomita 67 kutoka Songea na Mtumbo ambao sasa ni umeondolewa, Mtwara Corridor, Tanga Horohoro, Tunduma na Mafia Island Airport. Mheshimiwa Spika, hitimisho. Baada ya kusema hayo, naomba kuhitimisha kwa kusema kuwa kinachofanywa sasa na serikali ya awamu ya tano ya kukimbizana barabarani na kwenye vyombo vya habari na mfumo wa kifisadi, yaani kutumbua majipu, ni matokeo ya kulea mifumo mibovu miaka mingi iliyopita bila kuzingatia ushauri ambao tumekuwa tukiutoa katika bunge hili. Ni vyema serikali ya awamu ya tano ikaanza kuweka mifumo endelevu inayojali na kukuza utu wa mama Tanzania.
Dhambi ya kutumikia mfumo ni dhambi ya mauti kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kabla sijahitimisha, sijamalizia, niombe kuwashukuru tena kwa kunisikiliza, na muda mrefu sikuweko hapa bungeni, nilikuwa jimbo la Vunjo, kulikuwa na mafuriko, lakini washukuru Bonite Bottlers kwa mchango waliotoa mkubwa, niwashukuru Saidi Bakhresa kwa mchango mkubwa walioutoa, na wananchi wote wa Vunjo, bila kumsahau Baba Askofu Mkuu Dr. Frederick Shaw na Seminari ya Agape kwa kazi kubwa waliofanya katika mafuriko hayo. Kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.